Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ashraqat min nurihi hujub al-astar wa min indihi jarat badai'a al-aqdar wa ilayhi tanahat jami'a al-athar wa biamrihi ikhtalafa al-layl wan-nahar والصلاة والسلام على سيد الأبرار والفجار وعلى آله وأصحابه الأخيار أما بعد. Ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji, falyauma insha Allah natahaddathu fi muhawalati baina nnasi bilhatif. Leo insha Allah, akitaka Allah subhanahu wa ta'ala, nitazungumzia kuhusiana haya mazungumzo yanayopita baina ya watu kupitia simu. Waislamu, katika Qur'ani hakuna jambo ambalo Allah subhanahu ameliacha, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuna jambo ambalo ameliacha. Waislamu, kila kitu kina masharti. Kama mnavyofahamu, ibada zina masharti na mambo mbalimbali ambayo kwamba sisi tunayafanya katika hii dunia lazima yawe yana masharti. Kwa kutokana na hilo, leo mimi biidhnillahi tabaraka wa taala nitazungumza kuhusiana na jambo hili ambalo leo tunalo, kwamba mazungumzo leo lazima yapitie kwenye simu, ikiwa huyo anayezungumza na huyo anayemkusudia katika mazungumzo hayo yuko mbali naye. Ayuha almushahiduna alkiram, i'lamu anna ittisala bilhatifi lahu hukmun kasairi lkalam. Enyi ndugu zangu wapenzi watazamaji na wasikilizaji, jueni kwamba kuwasiliana kati ya simu kuna hukumu kama vile hukumu za baki ya maneno yale ambayo yanayopita bila simu. Hukumu ya maneno ambayo tunayozungumza kwa simu yana hukumu kama vile mazungumzo yanayopita baina ya mtu na mtu bila ya simu. Na wanachuoni wameeleza masharti takriban 9, wakasema awalan, sharti la kwanza akasema wa min adabi ittisal, na katika adabu ya kuwasiliana kupitia simu, awalan an yuarifa nafsahu, ni kujifahamisha yeye mwenyewe. Idha alima, hususan pale atakapojua anna man yuwasilahu la yaarifuhu, kwamba yule ambaye kwamba anayewasiliana naye hamjui, ndio mara ya kwanza amepewa namba zake. Unapompigia mtu unahakikisha kwamba hakufahamu. Jambo la kwanza ni vizuri ujifahamishe, usisubiri mpaka mtu mbishane, wewe ni nani, kwa nini umeanza wewe, wewe si ndio ulionipigia. Ndugu zangu, huo sio taratibu katika jambo la simu. Lazima ukipiga simu, jambo la kwanza umfahamishe unazungumza na bwana fulani kutoka mahali fulani. Haya, anasema wathani, na sharti la pili, an yusallima alayh, ni kumsalimia bitaslimi lislam, kwa salamu ya Kiislamu, umwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hususan idha alima anna man yuwasilahu muslimun, haswa pale anapojua kwamba yule anayewasiliana naye ni Muislamu mwenzake. Waislamu, mambo mengine haya tunayoyapitisha katika simu Mwanzo wa simu yale ni mazoea na kuiga, kupenda kuiga umagharibi. Halo, hello, sijui kufanyaje. Ndugu zangu, oya, hivi vitu kwa hakika havina faida yoyote. Na simu ndugu zangu, ukiitumia katika masharti haya ninayoyazungumza, ina maana itakuingizia thawabu katika mazungumzo haya, na utakapoitumia kinyume, ina maana itakuingizia madhambi kama vile unavyozungumza na mtu mkiwa mko hadhiri, mkiwa mko pamoja. Kwa Waislamu, la pili ni kumtolea salamu, hasa unapojua kwamba mwenzako unayewasiliana naye ni Muislamu, umtolee salamu ya Kiislamu. Kwa sababu gani? Asema liannahu shiaru lislam, kwa sababu kufanya hivyo ndiyo alama ya Uislamu walmuslimin, na ndiyo alama ya Waislamu. Wathalith, na la tatu kwa haraka, an la yakhudha fi ma la yani, ni kutoingia katika jambo lisilomhusu. Lianna alkhawdha fi ma la yanihi yudayiu lawqata, hakika kule kuingilia katika jambo ambalo mtu halimuhusu kunapoteza wakati walmala, na kunapoteza mali pia, warasid, na kunapoteza salio linakwisha bure, vocha zinakwisha kuzungumza mambo ambayo wewe hayakuhusu. Kwa hiyo hilo ni sharti la tatu. Warabi, na sharti la nne, alla yusajila kalimatan liman yukallimahu, ni kutorekodi maneno ya yule ambaye kwamba anazungumza naye, ila biidhinihi, ila kwa idhini yake. Labda mwenyewe aseme maneno haya naomba myarekodi, mumpelekee mtu fulani asikilize haya ambayo kwamba mimi ninazungumza. Lakini kama mwenyewe yule unazungumza naye hakusema maneno hayo, ni marufuku kuyarekodi maneno yake. Walkhamis, na jambo la tano, alla yaftaha samaata alhatifi liyasmaa alhadhirun. La tano, sharti la tano ni kutofungua samaat alhatif, loud speaker, ni kutofungua loud speaker ili wapate kusikia waliopo, ila biidhnihi, ila kwa idhini yake huyo aliyepiga simu, akasema kama watu hao wapo au mtu fulani yupo, basi fungua loud speaker ili aweze kuyapata haya ninayoyazungumza. Lakini mwenyewe kama hakuyasema hayo, ndugu zangu, kuweka loudspeaker ili wasikie waliopo wakati mwenyewe huyo hajui, ndugu zangu, hilo ni kosa katika masala ya simu, na kufanya hivi ndani yake kunaweza kukaleta madhambi haya. Wasadis, na jambo la sita, muraatu lawqat, ni kuchunga muda, kuchunga wakati, yani an yatawasata fil kalam, afanye katikati katika kuzungumza. Usichukue masaa 2 bila sababu, ndugu zangu, wakati ni mali, tunatakiwa tutumie nyakati zetu vizuri katika mambo ambayo yana manufaa. Kwa hiyo katika masharti ya simu, sharti la sita ni kuchunga wakati, kuchunga muda. Utumie dakika chache, ujumbe ule ambao unakusudia mwenzako aupate, usiongeze maneno yasiyokuwa na faida. Wasabi, na jambo la saba akasema an yakfula hatifahu hususan idha dakhala almasjida, ni kuzima simu yake haswa anapoingia msikitini na yale maeneo ambayo hayatakiwi mtu kuzungumza. Waislamu katika hii dunia kuna sehemu ambazo Waislamu tumetakiwa sehemu hizo tusizungumze maneno mengine ya kidunia ila kwa jambo maalumu au kwa dharura maalumu. Moja katika sehemu hizo ni msikitini, lakini vile vile hata chooni Waislamu kule hakukutakiwa kuzungumza maneno ila kwa manufaa ya choo. Haya, wathaminu, na jambo la nane, alla yadaa almizmara fil hatif, ni kutoweka miziki katika simu. Ile miito yetu ndugu zangu, tuhakikishe Waislamu sisi tuna vitu vingi.
Ima uweke kasaidi zenye manufaa ambazo kwamba wito wake ni mzuri. Unaweza ukaweka adhana, unaweza ukaweka kasida, ukaweka maneno yenye maana au Qur'ani, ingawa katika Qur'ani kuna ikhtilafu baina ulama, kati ya wanachuoni kuna baadhi yao wanaoona Qur'ani haifai katika simu kwa sababu inaweza ikaja kukapiga mahali ambapo hapastahili. Haya, kwa Waislamu tufahamu ya kwamba wathamin an yastamila risalata fi umuri lkhairia, la tisa la nane ni kuzitumia meseji katika mambo ya kheri. Waislamu wote ni mashahidi kwamba meseji zinaua nyumba nyingi za Kiislamu. Watu mke na mume wanaachana kwa sababu ya meseji za ajabu. Kwa Waislamu tuwe waaminifu katika simu. Ikiwezekana mtu simu anaweza akampa mwenzake mwanamke akamsomea meseji, lakini sio hivyo. Leo simu ya mke haishikwi na mume na simu ya mume haishikwi na mke. Ikipiga simu mtu akiishika, basi makofi yanaanzia hapo, ugomvi, simu yangu ya kazini huruhusi kuishika vile na hivi. Waislamu, kwa hakika haya ni matumizi mabaya ya simu. Waislamu, na jengine nataka nizungumze. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, neema mbili ni zenye kupunjwa neema hizo na watu wengi. Watu wengi neema hizo hawazifanyii kazi, nayo ni asihatu wal faragh, ni mtu kuwa na afya na nafasi. Waislamu, nataka nikuambieni jambo. Waislamu, nafasi tuliyokuwa nayo tuitumie katika mambo ya kheri, tusitumie katika mambo ya porojo, mambo ya simu. Leo tunatakiwa tutumie uzima wetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia igtanim khamsan qabla khamsin, yapatie faida mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano. Kinyume chake akasema hayataka kabla mautika, kwanza upatie faida uhai wako kabla ya kufa kwako, wa faraghaka kabla shughulika, na nafasi yako hiyo uitumie kabla ya shughuli hazijakutawala Waislamu. Lakini akasema wasihataka kabla sukmika, na uzima wako upatie faida kabla ya maradhi yako. Waislamu leo kuna watu wagonjwa wanatamani wapate fursa alau ya kutembea mguu mmoja mguu pili, lakini nafasi hiyo hana, anafanya kugeuzwa. Waislamu sisi hatuna faida na huu uhai wetu, hatupatii faida. Masaa 5 mtu anachati mpaka usiku wa manane. Waislamu, ukilala wasikia mtu simu yake inafanya kazi, utadhani ni panya anayekula sufi. Waislamu, kumbe ni meseji zinazorushwa. Waislamu tunapoteza muda bure. Kwa Waislamu, Mtume Muhammad sasa anatutaka sisi tutumie nafasi zetu kabla ya shughuli zetu, na uzima wetu tutumie kabla ya maradhi. Kwa Waislamu, machache haya yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.